Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tuko katika kitabu chetu Bulughul Maram, tukiwa leo tuko katika hadithi 44, tukimsikiza sahaba katika maswahaba watukufu waliopokea hadithi kama hii. Wa an Jabir radhiyallahu anhu fi sifati haji nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ibda'u bima bada'a Allahu bihi. Akhrajahu an-Nasa'i hakadha bilafdhi al-amri wa huwa inda Muslim bilafdhi al-khair bilafdhi al-khabar. Wa an Jabir, imepokea na Jabir. Huyu ni Jabir Ansari bin Abdullah bin Amri, ni katika maswahaba watukufu. Ameshuhudia zita za Badri pia, na ameshuhudia zita zingi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban zita 18, na ni mmoja katika hufadhi. Unajua katika kila mwanadamu ana akili yake. Kuna wengine sio kila hafidh, yani kama mtu hafidh al-Qur'an ana ilmu, la, ni akili yake, dhakao yake ni kali katika kuhifadhi. Kwa hivyo utaona wengine walikuwa hawezi kuhifadhi, lakini maimamu wakubwa wako. Huyu katika mmoja upokaje na alikuwa ni hifadhi pia, hafidh. Amesema Jabir amepokea hadithi hii fi sifati haji nabii sallallahu alaihi wasallam. Hili ni katika mlango wa hija. Hadithi hii haswa imekuja katika haji, kwamba Mtume sasa anasema ibda'u, anzeni bima bada Allahu bihi, kwa kile ambacho kwamba alioanzia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mlango wa haji anasema inna safa wal mar'ata min sha'airillah, yani Safa na Marwa katika tangafu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukienda haji lazima ukianza kutuku baada ya ile tawafu kwenda Safa, lazima uanze Safa Marwa, Safa Marwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mkianza anzeni kwa yale ambayo kwamba alianza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameanza inna safa wal marwata min sha'airillah. Kwa hili yenyewe kaida yake imekuja kwa hii, kwa mambo ya haji, lakini ikatanganywa kwa sababu siku zote wango la ibra. Ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imetolewa na An-Nasa'i hakadha, namna hii bilafdhi al-amri wa huwa inda Muslim, nao pia Imamu Muslim akaipokea bilafdhi al-khabar. Kwa hivyo inna safa, na katika Qur'an na katika hadithi ya Qur'an kadhalika, ile ile Suratul Maida tukirejelea, ikianza kwamba Mwenyezi Mungu atuambia nini? Faghsilu wujuhakum, osheni uso wenu, kisha waaidikum, na mikono yenu, sio ila mara, kisha wamsahu biruusikum wa arjulakum. Kwa hivyo hii ni hadithi imekuja ibda'u bima bada Allahu. Kwa hivyo ikatukuliwa madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika haji, na ni Qur'ani imeanza inna safa wal marwata min sha'airillah, tuanze Safa, na katika udhu ikaiko taratibu kwanza Mwenyezi Mungu asema faghsilu biwujuhikum, kwamba utosheni nyuso zenu, kwamba lazima tuanze na uso. Ndio utaona katika furudhul udhui zote wanazuoni wote jumhurul ulamai kwamba lazima ukianza kuosha uanze kuosha uso katika zile za lazima, hatuko katika sunna. Kwa hivyo ndio ibda'u bima bada Allahu bihi, vile Mwenyezi Mungu alivyoanza, kuna asrari zake, kuna siri zake, tuanze vile vile. Kwa hivyo ikatukuliwa katika mlango wa haji, ikatiwa mpaka katika udhu, wanazuoni wakafanya kama istimbati. Na hapa yatueleza kwamba katika usul al-fiqh al-ibratu al-umumi al-lafdhu la bi khususi sabab.
Al-ibratu bi umumi lafdhi, ibra uangaliwa umumi ile tamshi, la bi khususi sabab, la hiangaliwi ile khasa ile sababu yenyewe. Madamu imeanza inna safa na ile Qur'ani, na hii pia ni Qur'ani, faghsilu, kwamba tuanze kuosha uso pia, ibda'u bima bada Allah. Wa anhu radiyallahu anhu, pia pekee tena Jabir asema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tawaddaa, pindi akitawadha, adara almaa, yayazungusha maji, ala mirfaqaihi, kwenye ziwi zake. Akhrajahu Daruqutni biisnadi dhaif, isnadi yake ni dhaifu. Hatuko kueleza sana katika zile ulumul hadithi, lakini ikishaambiwa bisnadi dhaifu ni kwamba hapa anavyosema kwamba hadithi ipo kwa Daruqutni kwamba ule mpokezi mmoja kulikuwa kuna mushkila. Udhaifu si hadithi yenyewe, mara nyingine ni ule mpokezi mwenyewe ndio ile lafdhi yake ikatukulia kiudhaifu. Kwa hivyo kwa msema kwamba Mtume alipokuwa akitawadha adara na kwa kizungusha maji hivi ala almirfaqai, kwenye ziwi. Hii mimi imeitwa mirfaq kwa sababu ya kutegemea sana. Utaona mtu kila akikaa kwenye meza kita nini, utamwona apenda kutegemea, ama kiketi hivi apenda kutegemea. Kwa hivyo Mtume alikuwa akizungusha maji, lakini hadithi hii ikawa isnadi yake ni dhaifu, na udhaifu wake hadithi kama hii ni Qasim bin Muhammad bin Aqil. Huyu Qasim bin Muhammad bin Aqil katika mpokezi aliyopokea huwa matruku, amewatwa. Kwa hivyo katika hadithi ukiwata wapokezi ama hawajulikani wale wapokezi, basi ile hadithi itashuka katika daraja yake, ikashuka. Wa Nabi Huraira radhiallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la udhua, hapana udhu, lam yadhkur liman la yadhkur isma Allahi alayhi, kwa yule ambaye kwamba hakulitaja jina la Mola subhanahu wa ta'ala, yani kusema bismillah. Hadithi ipo kwa Abu Huraira. Akhrajahu, ametoa ni Ahmad wa Abu Daudi wa Ibn Majah bi isnadi dhaif. Pia isnadi yake nini? Dhaifu, kwamba Abu Huraira amepokea kwamba Mtume asema la udhua, hakuna udhu ule ambao kwamba usokuja bismillah. Hapo utaona wanazuoni kama Abu Hanifa asema la udhu uko kama kawaida. Mwanzo tushakwambia bisnadi dhaifu ni kwamba wewe hata ukitawadha hukupiga bismillah haina mushkili wote, kwa sababu isnadi yake yenyewe na katika upokezi wake kulikuwa kuna udhaifu. Kwa hivyo lao mtu ametukua amepiga bismillah, jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna kitu chochote kianza bismillah isipokuwa kile kitu timia. Kila kitu hata kama hujui kuingia ndani ya kuingia nyumbani kutoka, piga bismillah, ni katika dua kubwa. Lakini kwamba la udhua, kwamba hapana, yani lao mtu amesahau bismillah rahman, udhu wako hauko ama hauna udhu, yani la isnadi yake ilikuwa ina mushkili. Lakini mambo mengine ukitaka kunywa maji, ukitaka kula, ni mpaka upige bismillah. Hata ukisahau utasema bismillah fi awalihi wa akhirihi. Wa Tirmidhi, na Tirmidhi asema an Sa'id bin Zaid wa Abi Sa'id nahwi, wa qala Ahmad asema la yathbutu fi shay, hakithubutu kitu chochote. Umepiga bismillah, hukupiga bismillah, haina mushkili. Wa Talha bin Musarrif an abihi an jaddihi radiyallahu anhu asema qala raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, nimemwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam yafsilu baina almadmadhati walistinshaq, yuwapambanua baina kusukutua na kupandisha maji puani, yani yutukua maji asukutua mara tatu, kisha yutukua maji apandisha maji apandisha kwenye pua mara tatu. Pia akhraja Abu Daud asema isnadi yake dhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hadithi tunsoma nyuma kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitawadha ni lita nusu na kidogo, yani kama gramu 700 hivi.
Na 50, yani lita moja kasorobo ndio yale maji yake Mtume sasa kwa hayapungui. Hapo tunaonyesha kwamba sio Mtume mbakhili, la hasha. Hapa ni Mtume ni mtu wa kufanya economic daraja ya mwisho, kwa sababu ule ni udhu, yale maji yatekana mahali pingi, kuna mtu kuingia haja, kuna kumwa wewe, kuna mimea mara nyingine ukavu wataka maji, tuna watu wafukua visima kwenye mashamba ya maji. Kwa hivyo wewe yale maji ukiyapata usiyatezee. Kuna wengine wathamini, na hii ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, kielelezo chema Bwana Mtume. Ni kwamba yatufundisha sisi kwamba ummati wangu msikae mkafanya israfu. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi. Sasa ukiwa upendi na Mwenyezi Mungu utapenda shetani. Wewe ukimwona mtu apenda kutawanya mai, basi ujue apenda na shetani. Ikiwa upendi na shetani na Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya, maana kwa sababu upendo na shetani, kwa sababu ni mwenye kufanya israfu. Ikiwa ufanye israfu, basi upendi na shetani. Mungu kupenda ukafanya kitu iktisadi, ukafanya kitu kati na kati. Kwa hivyo ndio kaona hadithi hii imetolewa kwamba isnadi yake dhaifu. Kisha semekana kwamba huyu an abi an jaddi, kwamba huyu aliyopokea huyu babu yake hakumpata kamwe, hakumuona kamwe babu yake. Kwa hivyo hadithi imeingia kama mudallas katika ukisoma ulumul hadith, maana kuna mudallas imeingia hapo kwa sababu hakumuona. Hadithi hii itakuwaje kwamba yeye asema nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na amepokea kwa babake na babake amepokea na babu yake, ikawa hii hadithi lazima iwaje. Unaona zile hadithi hata ikifika daraja sahihi kuwa kuna kazi kubwa imepitika ndani, ikawa kuna mikono imeingia kila sehemu. Wa Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali karamallahu wajhu, fi sifati alwudhui amepokea hadithi asema, thumma tamadhamadha, kisha Mtume akasukutua, wastanthara, akatoa uchafu katika pua. Ndio hiyo kupandisha maji puani pia ni istanthara, kutoa uchafu pua. Thalatha, mara tatu. Yumadhumidhu, yusukutua, wayanthuru, na yutoa uchafu, minal kaffi, kutokana na kitanga cha mkono, alladhi yakhudhu minhu alma, ambao kwamba tuchachukulia maji. Yani Sayyidina Ali alipopokea hadithi asema hunu mkono kaf ni kimoja, mbili kaffaini, jamu kufufu ama akufu katika jamii taksir. Sasa sema ni haikuwa aona kusema kaffaini, hakutukua hivi Mtume. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali asema amepokea kwa mkono mmoja tu, hii mkono katika akusutua na kupandisha maji puani, nini ni moja. Sasa ukitaka kumuona mtu hodari kutawadha ndio utamuona hapa. Lakini sisi wengi lao ukasimama pale ukaona yeye kutawadha, utaona jamaa ni musrifina fil ma, wafanya sasa wala hajui, basi tumfundishwa zile madrasa vile zilivyo basi. Sasa wale wote ni wenye kufuata, wale ni wenye kufuata, hawana jitihada ya kujitahidi hata kitu kidogo. Kwa hivyo Sayyidina Ali asema ni kitanga kimoja tu, yaani kiitwa kafu ni kuanzia hapa mpaka hapa ndo kafu. Na kenyewe kimeitwa kafu, kitanga kimefungika kama kafu. Ala akhraja Abu Daud an-Nasai, wasema hadithi hii ni hadithi sahihi. Hii hadithi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu wasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, turudi tena maneno yale yale, ilikuwa hapendi kufanya israfu na kusukutua na kupandisha maji puani ama kutoa uchafu katika pua ni katika sunna. Katika Qur'ani haikuja hivyo, ile ibdau bima mada Allah, Mwenyezi Mungu ametaja uso, akaenda moja kwa moja kwa mikono na kupangusa hapa na kuosha maguu. Kwa hivyo hadithi hii ikawa moja kwa moja ni hadithi sahihi. Akhrajahu Abu Daudi wa Nasai, ambayo kwamba hadithi hii utaona imetukuliana pia na ya pili. Wa Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu fi sifati al-udhui, katika sifa ya udhu asema nini? Thumma adkhala yadahu, kisha akaingiza mkono wake, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, famadmadha wastanshaka, ona stanshaqa, akasukutua na akapandisha maji puani, min kaffi wahidin. Ona huyo kama vile vile Sayyidina Ali karramallahu alipopokea kutokana na kitanga kimoja. Yafalu dhalika thalathan, Mtume alikuwa akifanya hivi mara tatu alipopokea. Kwa hivyo maji bila shaka atakuwa haendi maji mingi.
Namna utakapokufanya. Na hii bwana ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nana alivyokuwa. Hadithi ifuatiao wan Anas, leo tutaka tumalize mlango huu, tukiingia wiki ijayo tuingie katika khuffain. Wan Anas radhiallahu anhu qala, Anas amepokea hadithi asema, raa nabiyu, amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam rajulan, mtu. Mtume amemuona mtu, huyo mtu hakutajwa jina. Wa fi qadamihi, na katika nyayo yake, mithlu dhufri, mfano wa kucha, lam yusibhu alma, maji hayakumpata. Yani mtu katika swala, Mtume akiangalia katika nyayo yake pale akaona kama mfano wa kucha kidogo, maji hayakuingia pale. Faqala, Mtume akasema, irji, akamwambia yule mtu rudi, fa ahsin udhuaka, ufanye uzuri udhu wako. Rudi, yani kama utawadhe tena, kwa sababu kiungo fulani hachikungia maji. Hadithi kama hii utaiona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Anas akhrajahu, mwanzo alioitoa ni Abu Daudi wa Nisai. Na hadithi kama hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yasemekana ni hadithi ya Ummul Mu'minina na Aisha, kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mtu ameswali na mahali fulani, ima mfano wa kucha ama mfano kidogo, desturi yetu, maji hayakufika pale mahali. Mtume akamwambia rudi na utawadhe tena. Lakini Imamu al-Adham Abu Hanifa katika madhhab yake asema la basa, hapana ubaya, kwa sababu ni mwanadamu na ameghafilika na pale mahali ni padogo, kwa hivyo ile ni msamaha tu, atasamehewa moja kwa moja. Na ana dalili, sio kwamba yozungumza hivi hivi, ana dalili kamili. Kwa nini akasema kwamba kiungo kwamba hachikungia mfano wa kucha Abu Hanifa, na akasema kwamba udhu wako sawa sawa? Ana majawabu yake. Na hapa tuonesha kwamba hadithi kama hii, wengine wakasema kwamba hadithi hii ina usahihi, lakini katika kupokewa, na wengine wasema kwamba iko katika sampuli ya udhaifu, kwa sababu raa nabii sasa rajulan. Wanazuoni wanasema kwa nini ule mtu hakutajwa jina? Unajua hadithi zinaenda kwa ulumi zake. Kwa nini ule mtu asema rajulan, au sema hadithi an rajulin, rajulin nani, mtu nani, hana jina. Kwa hivyo ukisema an rajulin pia ile hadithi ina mushkili, hayuko katika daraja sahihi. Na kwamba amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam rajula, hamkumtaja mtu gani, kisha fi qadami tuambia kwa ni mtu gani, aitwa nani jina, kisha wale wenye kupokeza hadithi wamfuate ule mtu, wajue ni swahaba ama si swahaba, mtu gani. Lakini kwa bila shaka wakati wa Mtume wote walikuwa ni maswahaba, ajulikane nani, aulizwe ni kweli. Yani maneno kadhaa kadhaa ya kihadithi ambapo kwamba si wakati wake. Lakini kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kamwona Abu Hanifa aliposikia hadithi kama hii, moja kwa moja yeye akasema hadithi hii haina wasiwasi, ni mtu kwamba amesahau tu, ni kama katika swala la uko pale pale, mwambie tu wewe hapa, pitisha maji aswali, ende zake. Kisha akasema kadami, akasema kwenye nyayo, sio kadami nini, nyayo, kwamba ikiwa katika nyayo hizo nyayo sisi upangusa tu mara nyingine, sio kama umvaa khufeni ukapangusa juu, kama umetayamam ukapangusa uso na mikono tu bila miguu kudhani. Kwa hivyo kama kadamu huku mashi mushkil, au akasema haina mushkil yote, haswa Abu Hanifa rahimahullah. Wa anhu radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda bilmuddi. Hii ni kama hadithi ya nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha bimuddin, kwa ni lita 750, yani kile kitupa cha maji cha lita 500, sio uongeze nusu yake 750.
750. 7.
Uongeze, tumefahamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha na kile peke yake na udhu kamili. Hamazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mushkili. Sasa wewe lazima ufanye tajrubati, majaribio. Hata kama uwezi letu kwa lita moja utawadhia, angalia utawadha sawa wewe ule udhu na utawadha. Ikiwa wewe tu kwa lita moja ama tu kwa hiyo lita 750 na bado hujatawadha, basi udhu wao hujajua kutawadha. Hujajua wewe unaonekana ukitawadha huoga wewe. Kutawadha. Kuna kutawadha mbali na kuoga mbali. Wayaktasilu bisai ila khamsati amdadi, na yuaoga kwa pishi. Pishi tunasema siku ile ni lita ngapi? Lita 3. 3 liters eh? Maji ya lita 3 nafikiri tunasema siku ile. Maana yake hii ni
3 lita ya kuoga. Kuoga ni 3 lita.
ndio swau ambapo kwamba ni zibaba zitano. Sasa ukitaka kujua hesabu sawa sawa, ipige 750 mara 5 itakwenda ngapi?
Ya
Itakuja lita 3 ama itazidi?
Lita 3 na 700.
Itazidi kidogo. Lita 3 kamili.
Tazidi.
Haya basi Mtume sasa sallam akifanya saa, sisi kwetu tulikuwa tumezoea saa ni kilo 2, kilo 2 na robo. Lakini kwa maji tutachukua lita. Hivyo sasa ipatikane lita 3, isipungue lita 3. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiogea na hiyo. Sasa wewe jaribu tukue maji lita 4 haswa uogee, pengine utakuwa umefika kwenye sabuni kwa kwenye kichwa tu, hujaingia kwenye mwili wala kwenye miguu. Na maana sisi tukitawadha utawadhi ndoo nzima ile, sijui lita ngapi? Lita 20 labda.
Kuna lita 10.
Kuna 10 na 20. Ona bwana Mtume. Na kama tulivyoeleza mwanzo, sio kwamba Mtume ni bakhili, la. Mtume kwa wajua kwamba ni kitu ambacho kwamba ni udhu ule. Ni kuoga, kutole lile jasho. Muttafaq alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa Umar, tukimalizia mwisho hadithi radhiallahu anhu, Amir al-Mu'minin Abu Hafs Umar bin Khattab, Quraishi alikuwa nasaba yake ya Quraishi ya kushikana na Mtume kwa Ka'b bin Luway bin mpaka mwisho bin Ghalib bin Fi'ri mpaka Kinana bin Khuzaima. Alislimu baada ya watu 40 waslimu. Ameshuhudia zita zingi sana. Aliftahi wakati wa Sham, Syria, ambapo kwamba sasa Syria ni ile Asad yule amependuliwa, ndio Syria ile, ndio Saidna Umar alifitahi pale, alishinda na Iraki. Zote hizi zilikuwa sasa hazisabikani tena miji kama haya, zimepigwa na zimetawaliwa. Na kaburi lake Saidna Umar liko pale pale ndani ya Rawdhatu min Riyadin, pale pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rawdha liko ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidna Abubakar na Saidna Umar ziko pale pale, na Saidna Uthman, Saidna Ali tu ndio alikuwa hakuzikwa pale, na alikuwa kwa sababu wakati wake fitna zilikuwa nyingi sana. Wa Umar radhiallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema ma minkum min ahadin, hakuna kati yenu nyinyi min ahadin, mtu yoyote, yatawadha, akatawadha, fayusbihu alwudhu'a, akaueneza udhu, yani akatawadha kisawasawa, thumma yaqulu, kisha akasema baada ya kutawadha ile dua baada alwudhu'i, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mwanzo zuri msali Mtume, sio? Kisha sema ashhadu an la ilaha illa Allah, na shuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, la sharika la, hana mshirika. Sio kwamba wewe wasema la sharika la kisha wewe ni mshirikina mkubwa, haitakikani. Na kwa la sharika lako inatoka kwenye ulimi, la sharika la. Wa ashhadu, nashuhudia na nakiri kwa moyo, anna Muhammad abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, mtume wake. Mwenye kusoma dua hii baada ya shatawadha, illa isipokuwa futihat lahu abwabul jannati thamania, hufunguliwa katika milango minane. Kisha akaambiwa yadkhulu min ayyiha shaa, aingie mlango atakao. Yani ajabu, pepo ina milango minane, moto.
Saba, ardhi ni saba na mbingu ni saba, lakini pepo hadithi iko saba na hii nane iko. Kisha ukisha kusema hivyo, akhrajahu Muslim, ametoa ni Imamu Muslim wa Tirmidhi, wazada akazidisha, Allahumma ja'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina, wengine akaongeza waj'alni min ibadika as-salihin. Hii ni dua kubwa sana na ina asrari kubwa sana sana sana, mtu ataribu asisahau. Wengine akaongeza usome na inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul. Sisi ngoja wakati wa Ramadhani ni usomwa hiyo sura mpaka yenyewe ikapata habari kama leo mimi nasomwa na wanadamu. Kwa hivyo Allahumma ja'alni, jalie mimi na tawabina, one mtumike mubalagha, sio wale wenye kuleta toba. Kuna watu huleta toba mtana na usiku, basi na mimi Mola nijalie katika wale, na mimi wewe natubia tu. Si lazima ufanye dhambi watubia, wewe tubia kila siku. Angalia Mtume sasa, inni la astaghfirullah wa atubu ilayya 70 mara, sio mimi mwenyewe Mtume kila siku naleta astaghfirullah wa atubu ilayhi zaidi ya mara 70, sio kwamba 70 mara pale ni mara 70, a kihadithi mara 70 na ni zaidi ya mara 70. Yani kama kumwambia mtu wewe usiseme na mimi mara moja, sitakusema na wewe mara 100, sio kama mara 100 kwanza pili mpaka ifike 100. Yani usiseme na mimi kabisa. Waj'alni, na unijalie mimi Mola, minal mutatahhirina, wale wenye kujitwahirisha, waliotahirika. Nani waliotahirika nafsi zao? Kuna tahara ya maanawiya na hisia. Kuna tahara ya wewe uwe tahara, waoga msafi ni tahara, na kuna tahara ya ndani, na hiyo ndio inatakikana zaidi. Yani moyo wako umetahirika, hauna hasadi, hauna hiqdi, hauna udhalimu, moyo wako mweupe msafi, hauna chukuchuku. Hiyo ndio wajaanni minal mutatahhirina. Lakini leo kwa haraka utamwona mwanadamu akisha kumaliza kutawadha hakuna dua, bali akimaliza kutawadha kila mtu toa simu, akimaliza kuswali kila mtu toa simu mwanzo kuangalia kuna message gani imeingia au na kumwombea gani umeingia. Kwa hivyo ni dua kubwa. Kwa haya inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.